Ni Fatma Jumaa, nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, husu mwingine bali ni Salum Mnolela, yupo hapa hapa EFM. Salum, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima kabisa. Hiyo kabisa.
Kabisa.
Okay, Jumapili Young Africans Coastal Union Dodoma. Young Africans dakika za jioni anaweza kupata bao la ushindi kupitia Prince Mpumelelo Dube na kufanya waondoke na alama tatu. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Maneno ni mengi mtandaoni katika mechi ambazo Young Africans wamecheza hovyo, basi watu wamejumlisha mechi dhidi ya Coastal Union.
Ndo mpira ulivyo. Mpira kuna mechi lazima utacheza ovyo. Sio mechi zote utacheza vizuri. Na ili uwe bingwa lazima mechi utakazocheza ovyo pia uhakikishe unapata alama tatu, ndo unaweza kuwa bingwa. Ila ukiwa kuna mechi ili yaani unatakiwa ucheze vizuri tu ndo ushinde, hauwezi kuwa bingwa hata siku moja. Na ligi katika michezo yote 30 utakayocheza hauwezi kucheza michezo yote vizuri hata siku moja. Mpira upo hivyo. Kuna mechi utacheza vibaya utapoteza matokeo. Kuna mechi utacheza vizuri utashinda. Sasa ili uwe bingwa unatakiwa hata zile mechi unazocheza vibaya nazo ushinde. Kwa hiyo ile ni kawaida tu, kwa sababu unaangana Yanga wenyewe wametoka kucheza cheza mechi nyingi zimeongozana, tukiwa kimataifa kucheza mechi tough, kuja nyumbani rotation uliiona kwenye kikosi. Kwa hiyo ni kawaida mno, na hao Coast wenyewe sio wanyonge, wana timu nzuri, wanacheza vizuri, wana wachezaji wazuri. Pia tunavyowasema Yanga wamecheza vibaya, tuwasifie pia na Coast kucheza vizuri, walikuwa na mpango mzuri wa mechi pia. Kwa hiyo haiko ndo watu inabidi wafahamu mpira ndo uko vile, yani kuna game utashinda kwa ugumu, kuna game utashinda kwa urahisi. Mechi unazotakiwa ucheze vibaya pia unabidi ushinde, ndo unaweza kuwa bingwa. Ndo maana halisi ya kuwa bingwa, yani hata kama utakuwa mechi umekamatwa vipi, hata mwishoni kama vile pata matokeo, wewe ndo unaweza ukawa champion. Kwa hiyo Yanga mechi ya juzi wameicheza kibingwa kabisa, na ile ndo mentality ya timu ambayo inaweza kuwa bingwa na kuwa namna ile.
Kwa mantiki hiyo, Young Africans imefundisha timu za Tanzania jinsi ya timu bora inabidi iwe hivyo.
Na wanajua yani hata hao Simba, Yanga nani Simba, Azam wakati wanakuwa mabingwa walikuwa wanajua kuna mechi ambazo hata ikiwa tough unatakiwa uweze kutafuta mbinu, kung'amua unaweza kuishinda vipi hiyo game mpaka unapata matokeo.
Wanajua.
Ndio alichokifanya Young Africa. Kuna sabu mwalimu alijaribu kufanya mle za kina Boyeli kuwaingiza na nini, ndio zikaenda kuongeza nguvu. Watu umeona mwishoni mwalimu akaweka Boyeli, akaweka Dube, mastreka wawili, maanake anataka goli, anakwambia pigwa mipira ya cross tena hapo, kwa sababu mimi wewe kuna mtu nilimwambia mechi hii mwalimu ajaribu kumuingiza Boyeli kwa ajili ya mipira ya cross sasa. Na uliona hata goli lilofungwa mpira huo huo wa cross, ambao ndio maana akamuingiza Boyeli akae na Dube, na mentality ya mabeki wote wa Coast walivyomuona kaingia Boyeli afu zikaanza kupigwa cross, wakawa wanadili sana Boyeli na wakiamini Dube huyu ana madhara, nafasi anakosa, afu sio mzuri pia kichwani kama Boyeli, tukae sana Boyeli. Kwa hiyo mabeki wote wakati kila cross zikipigwa walikuwa wanadili na Boyeli. Ndio kipindi ambacho Dube akawa free, akapiga free header nyavuni, Yanga goli moja, wameokota alama tatu kibindoni, wameondoka nazo nyumbani.
Tunaweza kusema Dube gari limewaka baada ya mechi dhidi ya FAR Rabat, kawapatia Young Africans ushindi ambao ulikuwa na maana kwao na mechi dhidi ya Coastal Union.
Nusu kwa nusu limewaka, kwa maana ana muendelezo wa kufunga, nusu nyingine kwamba bado halijawaka kwa sababu bado anakosa nafasi nyingi vile vile. Hata ule mchezo wa Coast ni kama isingetokea Yanga akashinda au hajafunga lile goli katika mmoja wa wachezaji ambao wangelaumiwa nafikiri kwa kupoteza nafasi, hata yeye pia yupo. Kwa hiyo ila sasa hivi imekuwa not bad kwa sababu anafunga, anakosa lakini anafunga. Sasa kipindi cha nyuma alikuwa anakosa na afungi. Kwa hiyo maana yake ndo tunasema kwamba anajirekebisha taratibu na anaanza kurudi mchezoni, ila sio 100% kwamba tayari amesharudi, no. Bado makosa ya kukosa nafasi yapo pale pale, lakini nafasi nyingine anazopata anaweza kufunga. Hata ile juzi kafunga goli lenye thamani sana, goli ambalo Yanga hata akiwa bingwa msimu huu katika moja ya magoli atakumbukwa ni goli lile pia, kwamba kuna mechi ilikuwa tough ngumu na Coast, Dube aliweza kufunga goli ambao tulipata alama tatu za muhimu. Kwa hiyo lile goli ni goli ambalo lina thamani mno kwa Young Africa kwenye msimu huu kwenye ligi.
Msheri kaweza kuvivaa vyema kidogo viatu vya Djigui Diarra.
Bado hajaweza kuvaa viatu vya Diarra, sema vya kwake yeye kavivaa vizuri.
Sasa kuvaa manake kama Diarra Diarra Diarra, Msheli Msheli,
Pengine nyendo za Diarra kidogo anazi
yani Msheli Msheli, Diarra Diarra, hata wafanani hata kidogo.
hata kidogo.
Yani Msheli Msheli, Diarra Diarra.
Diarra
Isipokuwa tu cha kumsifia Msheli kwamba anafanya kazi yake vizuri. Na ndio kwenye issue nzima ya mpira unavyoambiwa, hata kama usiwe kama yule, kuwa wewe, ila fanya kazi yako vizuri tu. Watu watakusifia, watu wataiona. Kwa hiyo kwa Msheli bado sio Diarra, lakini Msheli kabaki kuwa yeye, anafanya kazi yake vizuri, anaisaidia Young Africa kupata matokeo. Unachoambiwa na mwalimu, wewe ukipata nafasi itumie, fanya kazi yako vizuri, ndio anachofanya Msheli. Msheli anaitumia nafasi vizuri ambayo kapewa na mwalimu. Kwa hiyo anaweza asiwe Diarra akabaki vile vile kwa Msheli, lakini akafanya kazi yake vyema. Kwa hiyo hata mwalimu anajua kabisa no Diarra no problem akiwepo Msheli. Kwa hiyo yeye kwenye nafasi yake anafanya vizuri, na mimi moja ya magolikipa bora kabisa kwenye nchi yetu na wakubali Msheli yupo golikipa mzuri sana, ana uwezo. Nafikiri tu sehemu aliyokuwepo mtu anayecheza naye quality yake ni kubwa mno, kwa sababu kama Diarra angekuwa ni makipa hawa wa kawaida kawaida, manake Msheli angekuwa anachukua nafasi na anacheza.
aitwe timu ya taifa.
Waliokuwepo wanatosha, ila hata mimi kama akiangeitwa naye wala nisingeshangaa na wala isingekuwa ajabu kwangu, sababu anao uwezo huu wa kucheza national team. Lakini magolikipa walioitwa mimi kwangu naona wanatosha. Na mwalimu, mimi napendaga kusema mwalimu maamuzi yake yaheshimiwe. Kwa hiyo mimi binafsi hata asipoitwa sawa, hamna shida yoyote.
Balla Conte, Andy Boyeli, Celestine Ecua, sajili ambazo zimeingia msimu huu, baadhi ya wanachama na mashabiki wa Young Africans kuna namna kama hawazielewi. Dirisha dogo linaelekea kufunguliwa, una lipi juu ya hawa wachezaji waendelee kupewa muda ndani ya kikosi cha Young Africans?
Balla Conte, Boyeli, Ecua. Sasa inategemea, sababu kuna wachezaji wengine wanachelewa kuchanganya kwenye timu, inabidi wapewe nafasi ili waweze kuchanganya. Kuna wachezaji wengine wanachanganya kwa haraka. Sasa ubaya ni kwamba hizi timu zetu ili ziweze kusajili wachezaji wapya, kwa sababu nafasi za wachezaji wa kigeni ni chache. Kwa hiyo inabidi wakatwe wachezaji, waongezwe wachezaji wengine. Kwa hiyo sasa wao kama wasipoonesha kitu mpaka dirisha dogo, manake inabidi wapishe nafasi waingie wachezaji wapya. Ila kama Yanga hawana wachezaji wengine wapya wa kuwaleta, manake wataendelea kuwasikilizia, lakini mpaka sasa hamna kile walichokionesha. Hata wakikatwa hamna shida. Kwamba leo akikatwa Balla Conte, akikatwa Ecua, sijui Boyeli, hakuna atakayeshangaa, atakayesema yule umemkata, no. Kama yani kama kuna watu wa maana kuliko wao, wakatwe waje, manake hauwezi ukasema umwache mchezaji ambaye umtumii au hana mchango kwa sababu tu ya urafiki au kuendelea sijui kumpa time, wakati kuna mtu anaweza akaja akasaidia timu.
Itakuwa wamefanya sahihi.
Na sisi ndio maana tunasema kitendo cha kuweka mwisho wa wachezaji wa kigeni, maana yake hiko ndio kinachosababisha lazima akatwe mtu aletwe mtu. Kwa hiyo sasa kama hatokatwa mtu, maana yake Yanga wasiongeze tena mchezaji mwingine kwenye position hizo, ila kama wanataka kuongeza mchezaji lazima wakatwe.
Jonathan Sowah namba 9. Tunaweza kusema kwamba ni namba 9 bora nchini kwa sasa, vile vile kwa ambacho tunachokijua kutoka kwa Jonathan Sowah tangu yupo Singida mpaka sasa hivi yupo Simba Sports Club. Tabia ambazo amekuwa akionyesha Jonathan Sowah itaathiri vipi klabu ya Simba? Tuliona kitu ambacho amefanya dhidi ya Stade Malien na vile vile kikajirudia dhidi ya Azam FC.
Wao Simba wakati wanamsajili walikuwa wanajua kabisa kwamba wanachokihitaji kwa Jonathan Sowah kitu gani, kwa sababu ishu ya tabia ilikuwa inajulikana, ndo tabia yake tangu alipotoka kwao Ghana, Singida alikuwa anaonekana. Wao wenyewe wakasema tabia watavumiliana. Kwa hiyo watavumiliana, wakasema kabisa oh, tabia no, tabia sijui atachezea Mzamiru sijui nini, umeelewa?
Walisema sio kwamba atambadilisha.
Sisi tunataka uwezo wake, ndo iko sasa kinachoonekana. Ila hata mimi naamini Jonathan Sowah katika uwezo ni mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye ana uwezo, mshambuliaji mzuri. Lakini mpira siku zote, hata uwe mchezaji mzuri vipi, bila nidhamu hauwezi ukawa mchezaji bora na hauwezi ukasaidia timu yako, kwa sababu unaweza ukawasaidia kwenye kufunga ukawakosti kwenye labda red card, kufungiwa michezo. Kwa mfano hata matukio aliyofanya juzi ikatokea akafungiwa labda mechi tano ngapi, manake atakuwa kaikosti timu yake. Kwa hiyo issue nzima ya uwezo, Sowah ana uwezo mkubwa, lakini issue nzima ya nidhamu, ana nidhamu zero.
Na kwenye mpira nidhamu ndo kila kitu, na nafikiri Simba kama Jonathan hatojirekebisha na tabia hii, nafikiri tu kama kuna uwezekano tu achane, kwa sababu hata kumtumia kwenyewe unaona achezi mechi nyingi, mechi nyingi anaanzia bench.
Achane naye.
Sasa kama hatojirekebisha, maana mwisho wa siku atakuwa na wakosti. Kuna siku atampiga mtu mechi muhimu kabisa, unataka matokeo, anafanya tukio ambalo mwamuzi analiona red card, watu pungufu, anatoka nje. Ila kwenye uwezo sawa, uwezo upo, ila kama wameshindwa kabisa kumrekebisha na yeye ameshindwa kujirekebisha, timu kubwa sasa hivi kuwa na mchezaji mwenye tabia mbovu kama zile ni ngumu, kwa sababu atawakosti nyinyi wenyewe, sio mtu mwingine. Akipewa pale, akipewa red card itakaumia timu, akifungiwa timu ndio itakayokosa huduma ya mchezaji. Kwa hiyo inabidi Simba wachague kama watamchezesha hivyo hivyo, lolote atakalolifanya kwao ni sawa, waendelee naye, ila kama wanahitaji timu iwe na maprofessional sana, nafikiri wafanye jambo kwa Jonathan Sowah mapema kabla hajaharibu mambo ndani ya Simba.
Azam dhidi ya Simba, ubora Azam FC ulikuwa wapi mpaka kuweza kuondoka na ushindi wa magoli 2 kuchukua alama 3 ligi kuu Tanzania bara?
Kwa kifupi, ubora wa Azam kwa kifupi tu ulikuwa kwa mwalimu Florent Ibenge. Yaani mwalimu wa Ibenge ndio mtu ambaye ameweza kuifanya mechi ile Azam wakashinda, yeye ubora, kwa sababu first half Simba walikamata mechi kwenye kila maeneo, wao wenyewe tu akapoteza nafasi. Ibenge akawa kaisoma vizuri mechi kwenye kipindi cha kwanza, akajua matatizo ya timu yake yapo wapi. Second half ndio maana nasema yeye ndo aliyeimaliza mechi, ndo ubora ulikuwa pale. Akajua matatizo yako wapi, alifanya sabu mbili tu, alifanya sabu ya Akaminko, akafanya pia sabu ya Saadun. Sabu mbili tu wa watu waliowaingiza, wakaenda kubadilisha kila kitu uwanjani na kuja Azam FC tofauti kabisa, ambayo waliweza kuwakamata Simba katikati ya kiwanja baada ya kuingia James Akaminko kwenye eneo la ushambuliaji, akamuongeza Saaduni akacheze na mkongolisti ule, wakaenda kuweka partnership nzuri sana ambayo mwanzo ilikuwa inaonekana kabisa Simba wana struggle katika kutumia nguvu ya one against one. Baadaye akamuongeza na Saaduni naye akaenda kutumia nguvu, akatengeneza chance za kufunga, mwisho wa siku waka score. Kwa hiyo mimi binafsi mwalimu Ibenge ndo alikuwa master wa ule mchezo mzima wa siku ile.
Selemani Matola ndani ya wekundu wa Msimbazi, aaminiwe ama watafute kocha mwingine?
Simba watafute mwalimu,
Kwa nini hafai?
watafute kocha.
Kwa sababu gani?
Wenyewe wameshajichanganya kumuondoa kocha mzuri, watafute kocha.
Kocha gani ambaye mzuri amejichanganya kumuondoa?
Sasa manake
Gaborone, eti Gaborone. Dimitar Pantev alikuwa ni chaguo sahihi ndani ya wekundu wa Msimbazi.
Pantev alikuwa kocha mzuri sana.
Wamefanya makosa,
Yaani wenyewe tu mambo yao wamefanya, wamemtimua mwalimu wa watu bila sababu. Kwa Matola watakuwa na shida mbili, shida zao kwao za kiuongozi, watakuwa na shida pia ya mwalimu. Kwa Matola, yani akibaki naye. Kwa sababu Matola mwalimu wake mzuri, lakini ndo mwalimu wa kuwafunga Fountain Gate sio nana, lakini inapokuja issue ya mechi kubwa, umeona juzi Ibenge alichomfanya pale, kamzidi tu maarifa yale.
sio wa kimataifa.
First half ilikuwa yake akaitupa, second half tubadilishe vitu kidogo hapa tushindane, amezidiwa. Mwenzake amefanya sabu mbili tatu, amefanya switching mbili tatu, amemkamata mechi, yeye akawa tu hana cha kufanya, anang'aa tu macho, timu inachukua chuma tu. Kwa hiyo mimi kwangu Sele bado hatoshi Simba kwa mahitaji ya Simba. Matola ni kocha ndio mzuri, lakini wa timu za kawaida, sio kwa Simba hii ambayo inahitaji mafanikio. Unajua sasa hivi mwalimu wa Simba anatakiwa aje mwalimu afanye kazi kubwa sana kwenye ile timu, na aje mwalimu ambaye ana ubongo mkubwa sana wa uelewa wa mambo, umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu Matola mwalimu mzuri, lakini kuwa kocha mkuu wa Simba kwa ajili ya kuwavusha sijui group stage, kuwapa ubingwa, Sele mimi tu ni wa muwazi bwana, bado ni mwalimu ambaye hajafikia hiyo quality ya Simba kumwamini. Na juzi tu watu wameona kidogo pale, picha fupi tu kwa
Kwa nini inaonekana kama makocha zetu hawa wazawa weusi wa Afrika inaonekana kama hawawezi kuendesha hizi timu zetu kubwa, Simba, Yanga, Azam?
sio wote, wapo makocha ambao ukitazama ona huyu anaweza kufanya, huyu anaweza kufanya, lakini kwa sasa unajua hivi vilabu vyetu hatua iliyopiga, aina ya wachezaji wanaowaleta wa kimataifa, quality yao, mafunzo waliopitia, walimu ambao waliowapitia, mahitaji ya hizi timu pia ndo shida.
Ingekuwa kama zamani, yeye unamchukua mchezaji Morogoro sijui wapi, watu wanataka ligi tu kimataifa, likitokea lolote poa, mbona hawa kina Matola wangeburuza kabisa. Lakini sasa mahitaji, wachezaji wanaokuja wana quality kubwa, wamefundishwa na walimu wakubwa wenye maarifa makubwa. Kwa hiyo hata akija kwako anahitaji afundishwe na kocha mwenye maarifa makubwa ili aweze kuendeleza kipaji chake na kuwepo kukupa kitu kile special ambacho anacho. Ila yeye mwenyewe mchezaji ana maarifa makubwa kuliko mchezaji wake, kuliko kocha wake. Sasa huyo atakupa kitu.
Mchezaji ana maarifa?
Yaani unakuta mchezaji yeye alikopita kwa makocha wake huko alikofundishwa tangu mdogo, unaenda kumpa kocha ambaye mchezaji maarifa yake au uelewa wa mpira mkubwa kuliko kocha wake.
Kuna aina ya mchezaji ndani ya kikosi cha Simba?
Wapo wengi, wapo.
Nani? Nani?
Si hao unaona kina nani Jan Chale au Makuzo waliokulia kwao huko Ivory Coast nini akina Mpanzu nini, unaweza kukuta mchezaji yaani sehemu alizopitia za kama Fabrice vile akina Ngoma walivyokuwa watu wameshacheza huko wapi wapi, utamwambia nini?
Ana maarifa kuliko Selemani Matola.
Kwa hiyo sometimes lazima umletee mwalimu ambaye maarifa yake makubwa, yani amuongezee kitu mchezaji, sio mnamleta kocha ambaye yani yeye mchezaji yani aongezewe kitu na kocha huyo ambaye yupo naye, hawezi kupata kitu bora kwa huyo mchezaji hata siku moja.
Shukrani sana Mnolela.
Nashukuru pia.